Lakini sio kusikia tu ukaacha, ukayasikiliza na ukayatii. Kila mmoja tena Biblia, ukasikiliza ukayatii, ukayatenda yale ambayo Mungu amekuelekeza uyatende, unakuwa mtumishi wa Mungu. Na ukisikiliza na kutii yale ambayo sio Mungu aliyokuagizia, unakuwa mtumwa wa yule Bwana ambaye unayemjua wewe. Haleluya, watu wa Mungu, tunakuwa watumwa wa yule Bwana aliyofanyaje, aliyetu ambaye tumemjua sisi. Lakini neno la Mungu linasema ya kwamba hivi, njooni mjifunze kwangu. Mjifunze kwa nani? Kwa Yesu. Mjifunze kwake. Tena akasema ya kwamba nira yake ni laini, mzigo wake ni nini? Ni mwepesi. Kwa hiyo kumbe sisi tunatakiwa tujifunze kwa nani? Wa Kristo wa Mungu, kwa Kristo. Kwa sababu mimi naitwa Kristo, zinatakiwa zile tabia za Kristo niwe nazo mimi. Zile tabia za Kristo niwe nazo mimi. Tabia za Kristo ninazipataje? Unajua kuna kuitwa, maana huwezi kuokoka bila kulisikia neno la Mungu. Na ukisikia ndipo unapata ya kwamba hapa ninatakiwa nitengeneze ndani ya moyo wangu. Na pale unapotengeneza ndani ya moyo wako kuna darasa la mafundisho kila siku, kila saa, kila wakati lipo darasa. Ukitoka darasa ambalo anatufundisha Baba, lipo darasa la Roho Mtakatifu. Na lile darasa la Roho Mtakatifu ni la majira yote, nyakati zote, wakati wote, siku zote. Yaani hakuna saa hata moja ambayo inapita Roho Mtakatifu hajakufundisha. Lakini pale mahali ambapo unapishana napo ni pale mahali ambapo unajua hizi nyingine ni sauti zangu. Haleluya, watu wa Mungu. Hizi nyingine ni nini? Ni sauti zangu. Lakini nimejifunza jambo. Shetani kama shetani hawezi kukwambia unitii kusoma neno la Mungu. Hawezi kabisa. Eti leo ukaisikia sauti imekwambia huu ni muda wa kupumzika mwanangu, hebu tafakari neno la Mungu. Nani alishawahi kuambia hivyo na shetani? Shetani akakwambia huu ni muda wa Ezekiel wa kwenda ibadani kukaa kutafakari na Mungu. Kuna siku shetani amekwambia huu ni muda wa kukaa na kutulia na kuabudu kwa Mungu. Kuna siku shetani alishakwambia kwamba sasa gairisha mambo yako yote, wahi pale kanisani kafute viti. Hata siku moja. Hakuna siku shetani alishakupangia kwamba eti acha muda wako njoo kaa mahali hapa. Kwa hiyo utaweza kabisa kuzitofautisha, hata kama ni mtoto mchanga uliozaliwa leo, hata kama umezaliwa leo, utaijua kabisa sauti ya Mungu ni ipi ya kutii na sauti ya shetani ni ipi, kwa sababu Mungu ametuwekea kuchagua. Na ndio maana mtumishi alianza kuzungumza pale mwanzo ya kwamba hivi walipewa kiboksi kama zawadi, na kile kiboksi kama zawadi aliambiwa usikifungue. Angekitii kile kiboksi kama zawadi, mabaya yasingetupata. Au Hawa na Adamu wangetii ile sauti ya Mungu, mabaya yasingetupata. Lakini baada ya ukombozi tumewekewa choice. Kile kiboksi sio kama hakipo tena, kipo ndani ya maisha yako. Una uhuru wa kuchagua na uhuru wa kutokuchagua. Kile kiboksi bado unacho, una ufunguo wewe mwenyewe wa kutenda mema, ufunguo unao, wa kutenda mabaya, ufunguo unao. Ni wewe peke yako ujue namna ya kutumia, ni ufunguo gani natakiwa nitumie mahali hapa. Mungu si dikteta. Uhuru ni wako, uamuzi ni wako, na Yesu yupo tayari majira yote. Wewe ukiamua tu kuchukua nyundo na kwenda kumgongelea, ametulia, ametulia tu, kwa sababu ya kwamba ameacha uhuru wa kuchagua. Lakini yeye mwenyewe alikwambia katika kitabu kile cha Kumbukumbu, amekwambia chagua uzima, usichague mauti. Lakini wewe mwenyewe kuna wasaa unaamua kutokutii tu, yaani kutokulisikiliza tu neno. Yamefundishwa mengi sana ya kunibadilisha, ambayo kama ningelikuwa ninayasikiliza na kuyatii, nisingebaki kama hivi nilivyo, nisingekuwa kama hivi nilivyo, nisingekaa kama hivi nilivyo, kwa sababu ya kwamba mafundisho ni mengi. Unajua kuna wakati huwa natafakari, najiuliza, hivi kweli kabisa Mungu kabisa unampa mtu anafunga siku 7, anafunga siku 3, hani anatafuta ujumbe kwa ajili ya kukuletea mimi au kwa ajili ya kukuletea mwanadamu, kwa ajili ya kunipoteza, kwa ajili ya kunipoteza? Hapana. Lakini shida ni kwamba mimi vile nilivyopokea ule ujumbe niliusikiaje na niliutendeaje kazi? Hata sasa hivi sio kama shetani hachukui akili zenu na mawazo yenu. Hata wa sasa shetani anakuambia kwamba hilo somo la kutii umelisikia siku nyingi. Kama ni utii, mbona unakuja kanisani?
Labda huyu anampigia debe babake. Hapa tu kama sasa neno la Mungu linasema, sio baba umesema, ni neno la Mungu linasema ya kwamba katika mapato yetu yote tutoe fungu la kumi. Haleluya, watu wa Mungu. Katika mapato yetu yote tutoe nini? Fungu la kumi. Fungu la kumi. Amina. Sio kama ni mkamilifu sana kwa sababu ya kwamba ninasema leo. Namna ya kunielimisha mimi namna ya kumtolea Mungu. Je, nimetii? Ndio swali najibu. Nimetii? Ningetii ungelikuta nina mabadiliko. Ungelikuta kampuni yangu ya karanga nimeajiri na watu wengine. Ungelikuta kiwanda changu cha chapati nimeajiri na wasichana wengine. Ungelikuta kwenye kazi yangu sifanyi peke yangu tena, kwa sababu ya kwamba ukitii unaongoza kiwango. Lakini kwa sababu ya kwamba tumekuwa ya kwamba tunakuwa tuna mwondoko wa kinyonga. Ushamwona kinyonga? Tunaenda hivi. Yaani tunaenda hivi. Kwa hiyo tunakuwa tuna delay. Kile kitu ambacho kilikuwa nikipate hapo mbele, kwa mwondoko huu nitaenda. Kwa mwondoko huu nitafika. Nitafika, watumishi wa Mungu. Ndivyo tumekuwa. Kwa hiyo pale unapoenda nitoe, nitoe, nisitoe. Nitoe, nisitoe. Mguu mwingine unakwambia usitoe, unagari, unasimama. Unarudi tena nitoe, nisitoe. Hivyo hivyo ndivyo na baraka zetu zinavyofungwa. Hiyo ni kwenye habari ya utoaji tu. Kwenye habari ya ibada vivyo hivyo. Tunaambiwa kwamba kila ilitopo leo tusiache kufanyaje? Kukusanyika kama ilivyo desturi yetu. Hiyo ni kwenye habari ya nini? Ya ibada. Tusiache kukusanyika. Sikuhukumu wewe ambao unaenda kanisani ndani kazini. Lakini je, watu wote tunaenda kazini? Watu wote tunaenda kazini? Ni swali jiulize. Huu ni mwezi wa Kwaresma. Tumeambiwa kipo kitu kipya ambacho tunakwenda kupokea. Na katika neno la Mungu linasema haliwezi kuweka divai mpya kwenye kiriba kikuukuu. Kwa hiyo ni wakati wa kuyakubali haya na kutengeneza, kwa sababu ya kwamba huwezi jua kwa nini Mungu leo anasema nawe kwa habari ya utiifu. Na wakati hapo mbele tu umesikia ujumbe kutoka kwa nabii wa Mungu ya kwamba hivi kipo kitu ambacho Mungu amesema namna ya kubarikiwa. Na unaweza usitii leo na ukapishana na mshahara wako katika ile semina. Unaweza leo ukaona ni siku ya kawaida tu, lakini kumbe ni maandalizi ya wewe kuendelea katika ile siku ya Pasaka, na ukakiona kile ambacho Mungu alichokuwa anasema pamoja na wewe. Tukabaki wale wale, na wale wanayetii ndio hao hao wanayekuwa wanainuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Wale wanayotii ndio hao hao Mungu anasema nao kila siku, ndio hao hao Mungu anawapa maelekezo kila siku, na sisi ambaye tusiotii ndio sababu ya kikwazo cha kumrudisha nyuma. Anataka kusonga mbele, kikwazo. Anataka kusonga mbele, kikwazo. Anataka kusonga mbele, kikwazo. Kwa sababu nitakuuliza swali, wewe Ezekiel, kila siku unakuja kufanya usafi hapo, unalipwa? Unalipwa? Tulianza zamani, tumefanya usafi sana, hatukuwahi kulipwa. Sijawa kikwazo cha kukukwaza ukarudi nyuma. Sijawa kikwazo cha kukukwaza ukarudi nyuma. Wewe Ezekiel, kila siku unasimama hapo unashangalize, unaomba sana. Tulishaomba wenzako, tuliomba sana, tukaomba sana, lakini kumbe Ezekiel hamtii na kuisikia sauti ya Baba, anatii na kusikia sauti ya Mungu ya kwamba imemwambia kile itopo leo tukutane, kwa sababu ndio desturi ya Kristo ya kwamba anakutana na watoto wake kila siku. Kuanzia mwanzo alikuwa amekutana na Adamu na Hawa, jua likipunga tu anawafuata kuwakutana nao. Haleluya, watu wa Mungu. Ili tuwe familia ya Mungu, ili tuwe wana wa Mungu, lazima tukubali kutii na kuyasikiliza yale maagizo ambayo Mungu ametaka tuyafanye. Ili uwe familia ya Kristo, ili uwe mwana wa Mungu, lazima ukubali kutii maagizo ambayo ndiyo baba yako anayekupa. Amina, watu wa Mungu. Kama tu wewe mama au wewe baba wa damu na nyama, mtoto ambaye unapochaga anakuambia hivi, mtoto anayesikia anakula asichokijua. Yaani mtoto mwenye masikio anakula asichokifanyaje? Asichokijua. Anasikia, anatii, anakula kitu asichokijua. Kwa hiyo na wewe ndivyo hivyo ulivyo, ya kwamba ukimsikiliza Mungu, ukiyatii maagizo ya Mungu, utapata baraka ambazo mimi sizijui, kwa sababu ya kwamba upo tayari kwa ajili ya kumsikiliza Mungu. Amina. Hebu tusome katika kitabu kile cha Waebrania.
Nina muda mchache sana na ninaenda kumaliza. Tusome Waebrania 5, utanisomea 8 hadi 10.
Kitabu cha Waebrania 5 mstari wa 8 hadi 10, neno la Mungu linasema, na ingawa ni mwana, alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata, naye alipokwisha kukamilishwa akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaomtii. Kisha ametajwa na Mungu kuwa kuhani mkuu mfano wa Melkizedeki.
Ishwa kuwa adhabu, kuwa sababu ya wokovu wa milele kwa wote wanaomtii. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ingawa alikuwa ni nani? Ni mwana. Ingawa ni Mungu ambaye ni kielelezo chetu sisi wote, angawa yeye ni Kristo ambaye ni kielelezo chetu. Nikamwambia ya kwamba amesema tukajifunze kwake. Tena akasema jitieni nira yangu mimi, maana mzigo wangu yeye ni mwepesi. Tena akakwambia nira yake ni laini. Kwa hiyo amesema ingawa alikuwa ni Mungu ambaye kila kitu kiko mikononi mwake, kila kitu, kila uweza uko mikononi mwake. Ni sawa na leo hii wewe nikwambia kwamba hivi Rais Samia Suluhu Hassan aje kwako kukunawisha miguu, atii. Yesu yeye alitii, akawa yeye ni sababu ya wokovu wetu sisi, sababu ya mateso yetu sisi, lakini ni kwa sababu ya utii wake aliyotii kwa Mungu, ni kwa sababu ya kwamba alitii yule aliyempeleka. Je, wewe unamtii nani? Unamtii nani? Maana anakuambia hivi, akakamilishwa na akawa sababu ya wokovu wetu sisi wa milele, na ni kwa wale wanaomtii tu. Sasa kama mimi na wewe hatumtii Kristo, tuna wokovu? Tuna wokovu? Kama mimi na wewe hatumtii Kristo, hapo kuna wokovu? Maana tuko kwenye kumbukumbu ya kukumbuka kifo cha Kristo, cha kuyakumbuka mateso yake aliyoyapitia kwa ajili yangu mimi na wewe, kwa ajili ya umaskini wangu mimi, yeye mimi niwe, yaani yeye akakubali kuwa maskini, mimi niwe tajiri. Akakubali kupigwa kwa ajili ya magonjwa yangu mimi ili mimi nipone. Akakubali kudhihakiwa, kutukanwa ili anilipie deni, na alikubali akatii na kunyenyekea hata mauti ikampata, ili tu nipate wokovu. Sasa mimi ambaye simtii yeye nina wokovu? Anakwambia kisha ametajwa kuwa ni Mungu, ametajwa na Mungu kuwa ni kuhani mkuu, mfano wa Melkizedeki. Nimekwambia utiifu unakufanya wewe uwe mtoto wa Mungu. Utiifu unakufanya wewe usimame kuwa ni mfalme, tena ukuhani mkuu, tena mfano wa Melkizedeki, kwa sababu ya kwamba tunayemtii yeye tayari alikwisha kutii hadi mauti na alikufa pale msalabani kwa ajili yangu, sidaiwi tena. Lakini usipokuwa mtiifu, ndugu yangu, madeni yako pale pale. Yaani nikurudie tu ya kwamba shida ziko pale pale. Ndio maana nikakurudia ya kwamba utakuwa unajiuliza, kwa nini mimi natafuta sipati? Kwa nini mimi nikibeba mimba nazaa kwa uchungu? Wanawake tuliulizwa swali, kwa nini mwanaume bado anatafuta kwenye mimba na uchongoma? Ni kwa sababu tu hatujawa watii. Kwa sababu tukiwa watii kama neno la Mungu linavyosema, anasema hivi, kisha ametajwa na Mungu kuwa ni kuhani mkuu, mfalme, mfano wa Melkizedeki. Wangapi wanaamini ya kwamba Kristo ni ndugu yao? Wangapi ambao wanaamini ya kwamba wanafuata nyayo za Kristo? Na kama je, unafuata nyayo za Kristo, una tabia ya Kristo? Ni swali, kwa sababu ya kwamba tutakuwa tunaenda kwa mazoea tu, ile niliyokuambia ya kwamba wenzetu sasa hivi wako kwenye mwezi wa toba. Yaani mwezi wa toba, akikukuta unakuta anasema astaghfirullah, astaghfirullah, anakimbia. Umeona? Anamtii Bwana wake. Je, sisi tunafuata hivyo hivyo?
Kutafuta masaa mangapi? Kutafuta masaa mangapi? Masaa mangapi kwenye kutafuta? Masaa mangapi? Semeni watumishi wa Mungu. Ni masaa mangapi kwenye kutafuta? Lakini ibada ikizidi, yaani siku ya Jumapili yenyewe wako wanayepiga vita ya kwamba kwa nini tunaingia asubuhi tunatoka saa 10. Hii siku ya Jumapili tu. Siku za katikati mchungaji ukisimama hapo utabaki na maiki yako. Kazi zimebana, unaondoka. Lakini pasipo kujua mbinu za adui, pasipo kujua unayemtii ni nani, shetani yuko